Moja kwa moja kwenye meza ya michezo, huku macho akiangazia mashindano ya Olimpiki mwaka 2020 ambapo mchezo wa karate utajumuishwa katika mashindano hayo. Shirikisho la karate nchini limeanza kukita sera mwafaka za kuhakikisha kwamba Kenya imewakilishwa vyema katika mashindano hayo, huku likizindua mashindano ya kukuza vipaji chipukizi kushiriki kwenye mashindano hayo.
Wakubwa kwa wadogo walijitokeza katika ukumbi huu kutafuta ubabe wao katika mashindano ya karate ambayo yanatarajiwa kutafuta chipukizi watakokuwa nguzo muhimu kwa mashindano ya Olimpiki ya mwaka 2020. Hata hivyo, baada ya kutoana kijasho kwa muda, ilikuwa ni makao ya watoto ya Muli Center yaliyotamba. Katika kitengo cha kinadada chini ya miaka 6, Caroline Zilani alimshinda Maarifa Saida Wasike kutoka Mombasa kwa alama na kutoa medali ya dhahabu. Makao hayo kisha akatoa taji la wasichana umri wa miaka 10 kupitia kwa Faith Kimotho. Masin Toki na Ruth Mongela pia walitamba. Katika kitengo cha juu cha kinadada, Mirabel Mapenzi kutoka klabu ya karate ya Watamu ambaye amewakilisha Kenya katika mashindano hayo nchini Ufaransa alitumia uzoefu wake kumshinda Maarifa Stella Lokul kutoka Muli. Idadi iliyojitokeza iliwafurahisha sana washikadau wa mchezo huo na wanapania kupeleka mchezo huo kaunti zingine.
Focus yetu in 2020, hawa je watakuwa wakifika 2020 watakuwa vipi? This is the focus of the 2020 issue.
Timu 8 kutoka Nakuru, Nairobi, Machakos na wenyeji Mombasa zilishiriki katika mashindano hayo. Bila shaka ndio msingi unakitwa wa mashindano ya Olimpiki ya mwaka 2020. Hassan Juma, KTN Michezo.